Jogos leo amefika ThermoG TV show live. Bwana Jogos.
Yes, sir.
Hiyo ndio jina ya mtaa ama kuna ingine? Naonanga kwa mtandao sijui Amin mna weni ah ah we ni Oria ama
Amina Munjal. Amina Munjal. Ah,
hiyo Amina.
mimi si Woria, lakini hayo majina ya wazazi wangu.
Oh,
Babu anaitwa Amina, Munjal ni ya baba yangu. Sasa mi natumia jina za kiume ya babu na baba.
Oh.
Aha, hivyo ndio inakuja.
Kwa hivyo hivyo ndio inakuja. Na hii Jogos sasa ni gani tena?
Jogos ni kwa ajili ya mtaa hapa. Hiyo nilipewa nikiwa bado mdogo hii mtaa na marafiki wangu.
Na baadhi watu wa hii mtaa wanakupenda sana.
Kuna
Kwani unafanyia nini? We ni MP ama we ni MCA?
ah,
Sana sana Gataka.
eh,
Wanakupenda sana. Na sijai ingia kwa event yeyote nikukose.
ah, aha.
Na nikikikosa lazima nikitembea hivi nisikie kwani Jogos yo kwani hajakuja, kwani ako wapi? Unawafanyia nini by the way?
Wanasemaga aje? Kuna kitu kipaji ambacho mtu anakuwaga nayo. Utapata labda nje utapendwa zaidi kuliko kwenu. Hasa mimi nakuwaga nimependwa huku nje kuliko kwetu. Nakuwaga nimesikia nje napendwa vizuri sana kuliko nyumbani kwetu mimi. That's why mimi napenda pia community yetu ya Gataka. Hapa kunaga ukabila mingi. Hakuna, in fact sijaisikia ukabila upande wangu mimi. Kumaanisha mimi kwangu najisikia nyumbani nikiwa upande wa Gataka sana. Hii Nkaimurunya ward at large. Yeah.
Na ukisema nyumbani, kwani nyumbani ni wapi?
Mimi wazazi wanatokea kule upande wa Siaya.
Ah, Jakababa.
Mimi ni Jakabi. So huko ndio home, lakini nimelelewa huku, nimesomea huku huku. Ndio sasa kule tunaendaga tu kutembea, kufanya miradi na kurudi tena.
Kwa hivyo wewe ni Mjaluo halisi, Omera.
Mimi ni Mjaluo. Ndio ukiangalia kalangu hadi maberba.
Hivi nani? Eva, kare gini ng'eyo.
Thank you. Ang'eyo dholuo.
Koro ing'e ni Amina, hiyo Amina ndio inatuchanganya kidogo.
Aha, okay.
Mtu akisikia Amina, kwani hii jina mbona ikai Omera, Otieno, Onyango, Omondi.
Ni za wazazi, majina yale walionipea ni Jojo Duor Munjal. Ya Jojo Duor Munjal. Sasa Munjal niyo babangu, lakini sikutaka kuacha ya babu, sababu chanzo chetu kimetoka kwa babu. That's why natumia hizo kwa mtandao niweze kujulikana, nisisahaulike pia kweli.
For you to be here by the way, leo unajua imekuwa ni high demand.
Aha. Really?
Tunataka kuona Jogos kwa hii TV yenu.
Okay.
Tunataka kuona Jogos. Kama Jogos hata kuja kwa hiyo studio, it is not approved.
Aha.
Hiyo ni ya Rongai, hii si ya Gataka.
Aha. Kinara mwenyewe.
Nikasema we due to public demand, acha leo tulete Jogos kidogo tupige gumzo.
Kinara. Aha. Kweli.
Unasikiaje kufika kwa ThermoG TV leo?
Mi nasikia fiti sana Thamo. Umekuwa rafiki yangu pia kwa muda, umeona vitu zenye mi nafanya kwa community, kuanzia vijana, wakina mama, wazee, niko kwa Embakasi Residents Association, nasimamia matatu sekta pale, kuangalia transport zote kuanzia pikipiki, nafanyaje, kuna usawa kila kona, na mimi ni mwakilishi tu wa community, mimi ni ambasada wao tu, lakini kwa sababu nimekubalika, ninaleta amani kila kona. Hiyo ndio jukumu langu sana, ambaye silipwi na mtu, lakini kila mahali ninapoingia kuna amani inatokea pale. Ndio.
Wewe ni advocate na pia ni community ambassador.
Yes, I normally use community ambassador kwa sababu inafanya kila mtu pia ananipenda.
Wow.
Mara mingi utapata mtu akiwa na shida, mimi napewa hata msaada na watu ili nisaidie watu. Ndio, mwingine akiwa na shida pale, mtu anaweza nipea unga, naenda ukasaidie nayo. Mwingine anaweza nipea vitabu, naenda ukasaidie na wanafunzi. Sababu pia wao kuja kwangu bila kutarajia sina, wananiona tofauti, wananiona kama mtu ako nayo. Lakini nashukuru Mungu pia hajawahi nikosesha. Kweli.
Na sana sana nikifuatilia movement zako naona umeshika vijana mkono sana, na mtu ameniuliza kwa nini vijana, kwa nini tu vijana?
Aha, kweli. Kile kitu ambacho mimi najaribu sana kushika upande wa vijana sana, kwa kuwa vijana wako active sana. Kijana mara mingi utapata amesahaulika na mzazi wake. Mzazi wake ataenda kazini, ameacha huyu kijana nyumbani. Ukiona umri kutoka miaka 10 kwenda juu, mzazi huanza kuachilia kijana wake ama msichana wake, na anakosa kujua kwamba dunia pia ni ash. Unaona, Haibembelezi mtoto. Lakini kama mimi pale, mi pia ni mzazi, niko na watoto wawili. Mi hujaribu kuangalia kumonitor wangu.
Ah, wewe ni mzazi?
Ah, mi ni mzazi ndugu.
Mtu nadhani wewe ni Gen Z.
Ah, wapi?
Haukuenda hata kwa maandamano ya Gen Z.
Ah, siendi ndugu yangu. Nitakwambia kuhusu maandamano.
You are past that.
Yeah, past that and na pia siwezi recommend mtu kwenda maandamano mimi. Hamna. Hamna. Kuna njia mbadala unaweza fanya.
Si nimesikia Kenya is a democratic world where maandamano is a
Ah, ni kweli, ni kweli. Ni kama, wacha nikupe example. Ni kama upate mtoto anakunywa pombe ama kijana wako hata kama ni mkubwa anakunywa pombe ama anavuta mihadarati, lakini unasema kwamba ni sawa tu, ni mtu mzima. Kusema kweli si hayuko sawa, hayuko sawa. Kama ni mtoto wako hatakuwa sawa, sababu ukimwambia haya, nenda ukachote maji mitungi miwili ulete, hataweza sababu hana balance. Nenda ukapike kule, hataweza. Haya, nenda kazini, hataweza kufanya kazi sababu ya mihadarati. Sasa mimi pia ukiniambia niende maandamano na hiyo siku itaenda hivyo, hamna haja. Kuna sababu zaidi, ndio kile chenye mimi naweza sema tu, ili tuzuie maandamano na hii ifikie viongozi wote, kwa wale wenye wote naonaga wanaitwa interview, hii ifikie viongozi wote, ili tuzuie maandamano.
Na
Biashara yote ambayo inaanzishwa na kijana ambaye ni labda ni msichana ama ni mvulana, isiwe overtaxed, isikuwe na ushuru mingi, unaambiwa sijui kuwa na barua ya health, kuwa na ile ya kuzima moto, ile fire extinguisher, vitu vingi zenye hazifai. Unaona, kuna zile biashara ambazo unafaa kuunderstand huyu kijana anajitafutia, duka haina faida, bado unamwambia lipa ile leseni, fanya ile, hizo vitu hazistahili. Pea huyu kijana nafasi ili afanye kazi, apate chakula na alipe rent. Unaona, na kama anajisomesha aweze kujisomesha. Ukichukua kila kitu kwake, hatawahi endelea. That's why utawaona maandamano kila siku, na atahitaji umpe kazi yenye hakuna. Kwa hivyo tuwapatie nafasi nzuri hapa nje ya kufanya kazi, kama ni biashara wafanye biashara. Mimi sasa nikifungua biashara nitaajiri vijana wengi, kama kuna hiyo nafasi ya kupewa kwamba sitakuwa nataksiwa zaidi. Tax ndio inafanya. Kama juzi hapa mtaa yetu ya Gataka niliona watu wa Kanjo walikuja uko na license lakini bado wanakuuliza vitu vingine, unajiuliza hizi vitu ni za nini?
By then nilisikia mtu amefunga duka na ako na hiyo license.
Yeah, kweli.
Alifunga manake alikuwa anasema pale ofisini unaweza pewa fake na hao watu wakuje watembee waangalie wapate ni fake, bado itakuweka kwa ngori. Ni ukweli hii kitu ni ukweli ama kuna fake nini license?
Ndio hivyo. Hii ni Kenya. Usiwahi ona mtu amenunua gari na ulisoma na yeye, we unatia bidii na yeye kidogo kidogo unamuona na gari unadhani kwamba ni kazi venye unafanya ndiye anafanya. Kila mtu ana ujanja yake. Kweli mi naweza sema upande wa serikali wanajaribu kuweka kila kitu pamoja, wanaangalia kutoa vitu fake na zile vitu ambazo sio fake. Unaona, ni sawa, lakini wakati wanapofanya hivyo watupatie nafasi, wapatie Wakenya nafasi ya kufanya biashara, sababu biashara ndio kazi ambayo imebaki sahihi. Hakuna kazi nyingine unaweza fanya, ni biashara tu. Wacha tulete vitu zetu kutoka kule Siaya zikuje hapa ziuzwe. Wacha tulete vitu zetu kutoka Nyeri zikuje hapa ziuzwe. Tutoe vitu zetu Namanga zikuje hapa ziuzwe. Wacha kutu overtax, kwa sababu ukichukua ushuru mingi kwetu, kila kitu tunalipia tunalipia, hii biashara haitawahi nisaidia, na rent pia inaningojea. Na pia landlord pia waweze kuelewa hii mambo ya kuongeza pia rent kila siku, young person haezi survive, ataenda hapa amekuwa mwizi. Sasa hata mimi mnanipea kazi ngumu kuongelesha vijana wacha uwizi, lakini maisha ni ngumu. Sasa maisha nitamwambiaje wacha uwizi na maisha ni ngumu? Hana chakula na kuna babake na mamake wanafaa kuwalea na ako na girlfriend. Lazima tunachelewa hadi kuoa. Mtu anagonga 40 hajawahi oa. Ukimwambia oa, anaoa kwa nini? Anaoa watoto wakule nini? Sasa kazi bado ni ngumu kwetu, lakini tutasaidiana kama Wakenya. Ndio.
Nimetembea Gataka, Jogos, Jogos, Jogos. Hata nikijaribu kuongea na youth, umeongea na Jogos, amekubali. Hiyo tafuta Jogos. Unajua mimi nilikuwa nadhani wewe ni mzaliwa wa hapa by the way. Gataka uko na miaka ngapi?
Hey, mimi nimezaliwa Muthurwa, pale sokoni, wazazi wakaenda nyumbani, Mungu pia akawachukua wote wawili. So niliporudi Nairobi na dadangu, pole kwa sababu sipendi kusema, lakini siku moja dadangu aliondoka akaniacha huku nikiwa 8 years na kaenda, na mimi nikabaki hivyo hivyo, na nimelelewa na community.
Pole.
Kwa hivyo mimi ni mmoja wao, kwa sababu nilibaki hapa bila kujua kwetu, bila kujua nani, na nikapelekwa shule na sisters, Carmelite Sisters hapa ng'ambo, kwa kuniona mimi nazunguka tu kila mahali. Sasa sikutaka kuwa chokora, lakini nimetumia madawa na nikashauriwa, nikaenda counseling, nikapelekwa rehab kidogo na nikaacha, na nikaona kweli mwelekeo wangu wa maisha kuna nyota mbele na bado ipo na inawaka.
Unasema umetumia
Mihadarati tumetumia, nimepika pombe hapa Mbagathi. Kwa hivyo unaponiona nashauri vijana, ninajua ni nini. Nina marafiki wangu ambaye wamefariki, ambaye wamekuwa wenda wazimu kabisa kabisa sababu ya mihadarati, ndio.
kutokana na mihadarati.
Na kuna wale ambaye wamefariki kwa ajili ya pombe na wengine kwa ajili ya anasa, na hayo yote
NASA unamaanisha nini?
anasa inamaanisha kwamba usharati.
Oh.
Usharati upande wa wasichana na wanaume pia, sababu unapokunywa pombe kile utataka baadaye ni starehe. Starehe ni kulala na mwanamke. Sasa ni wewe ujue jinsi pia utajicontrol, lakini upande wangu nilishauriwa, nikaambiwa, kumbuka uko peke yako, hakuna mtu nyuma yako, ni wewe mwenyewe. Sasa tumia akili yako wewe mwenyewe, ujue maisha ni yako. Utakapoendelea ni wewe utatengeneza maisha yako,
Kwa hivyo wewe umesoma from primary to high school bila kujua wazazi,
from primary to high school then college. Kwa hiyo wazazi walifariki nikiwa mdogo, sijawaona.
na kwa saa hii umesema ulilelewa hapa inaitwa Muthurwa, si ndio? Ama umesema wewe Muthurwa huko,
Nilizaliwa Muthurwa, lakini hiyo ni story napewa.
na kwa saa hii hata bado hujajua nyumbani ni wapi exact.
Nilisharudi nilipokuwa shule, unapewa holidays, na nilichukua hiyo nafasi kurudi kule, nikapelekwa kwa chief, chief akanionyesha nyumbani, then nikajua kwetu ni wapi. Mi huenda nafanya farming, nafanya vitu zangu huko, nimekubaliwa, nimekubalika, lakini jinsi nimewaambia, napendwa nje kuliko kwetu, napendwa nje kuliko kwetu. Na mimi nashukuru Wakenya wote kwa kunipenda na international pia kwa kunipenda, sababu nina marafiki pia nje ambao wananipenda, na nashukuru sana hao, na naomba tuzidi kupendana na tusaidiane, niweze kubadilisha maisha yangu na niweze pia kubadilisha maisha ya vijana wetu, na si vijana tu, kila mmoja ambaye tunaishi na yeye.
Na Jogos, naona kwa upande wangu ni changamoto sana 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 ku transform mavijana. Unajua hii ni mtaa, hii sasa ni town, eh?
Yeah, kweli.
Wewe unapojaribu kutransform someone, seme juu unajua hapa wengi wanatumia hizi madawa za kulevya, vitu mingi sana.
Kweli.
Unatumiaga system gani kuwa transform na ni changamoto ipi huwa unaipitia wewe personally in that process of transformation?
Urafiki. Changamoto ni mingi sana, ni mingi sana, sababu hauwezi ukamstaki mtoto wa mwenyewe kwamba ameiba, amevuta bangi unapeleka kwa mzazi. Hautakuwa na hiyo kibali, hawatakukubali umpeleke mtoto wa mwenyewe gerezani ama kwa polisi, upigie polisi simu, njoo uchukue huyu, sijui amefanya nini. Hamna. Mimi mwenyewe umchukua kama ndugu yangu, nazungumza naye mwanzo, naunda urafiki na yeye, tunakuwa marafiki, nampa nafasi. Ukienda kama pale stage kwenye magari yanabebea, utapata vijana wengi wako hapo, na wengi ukuja kuniuliza tu nifanye nini mtaani, mimi nataka kubadilika, nataka kuacha uwizi. Wengi marafiki wangu nimezungumza nao wamekuwa wakipiga vijana ngeta, wakipiga watu ngeta, wanakuja kwangu wananiambia, mimi nataka kuacha lakini sina kazi, so naomba tu nipe nafasi kwa hizi matatu nijaze. Naenda nazonga, naongea na sacco, sacco ananiambia nipatie vijana wawili basi, na mimi nawaweka kama security hapo. Kitu ikipotea kwa customer akilalamika kwamba kitu imepotea, ni nyinyi tunachukulia hatua. Uko sawa? Ni sawa. Angalau wanakuaga pale kwa siku, mtu hawezi kosa 500 yake, inamsaidia baadaye anaingia na kitu nyumbani. Kwa hivyo Hiyo ni kitu changamoto ambayo inapataga ile resistance kwamba mwingine anakuja leo akuwa amelewa, so kubadilika inakuwa ngumu, lakini polepole anakuja kubadilika. Na pia nazidi kuwashauri kila mara aje, usiwe kuwa kamagera kila siku. Jaribu kusanya pesa zako, weka savings ili baadaye uweze kufungua biashara. Sasa ukienda hapo utapata wengine ambao wamefungua biashara zao, wengine wako na t-shirts, wengine wako na viatu, lakini bado wana hustle pale, kumaanisha wanalenga ukuaji wao wa mapato. Na wengine washaoa pia, wako na familia, na hao wenye wako na familia, mimi najivunia kwamba wamekuwa vijana wangu, wamekuwa wakicheza football, wamereform kabisa. Wengine wako nimewatrainisha kwa gym yangu, I own a gym by the way, ambaye nimewatrainisha wamekuwa gym instructors, ambaye saizi wako vizuri, wako vizuri. Wengine wana magari.
Umewa employ?
Sijawa employ, lakini nawatafutia nafasi kwa gym zingine waende kuwa instructors kutoka kwangu. Kwa hivyo mi nafurahi sana jinsi wanaperform pale nje. Sijawahi pata lawama kwa mtoto ametoka kwa gym yangu akienda mahali popote, hata cooperative students ama university students wale wamepitia kwangu, wakiajiriwa waulize hobby yao ni nini, waseme gymnastic, definitely wao wanapataga kazi, kwa sababu kwenye wametoka kuna discipline. Mi nakushauri kabisa.
Kwa hivyo ukienda kwa Jogos Gym, expect a lot.
Ah, uko sawa. Expect a lot. Expect a lot kabisa. No relationship in the gym, no drug abuse use in the gym. Then tunajaribu sana kukushauri jinsi utaishi, na kumbuka pia utajenga misuli na utakaa strong na healthy. Yeah.
Na natumai kuna mpango kubwa sana kwa vijana na pia as an advocate nimeona poster fulani about unity and peace. I don't know what is this upcoming event that maybe you are prepared for Nkaimurunya or Gataka as a whole.
Actually guys, nilikaa chini baada ya maandamano hizo ambazo zimefanyika, hizo zenye nimesema kwangu hazi make sense, sababu siku hizi hakunaga maandamano. Tuongee tu kweli, siku hizi ni goonism, si ni kweli? Sasa ikifika kwamba ni kwenye unasikia kwamba watu wanaandamana, hainisaidii. Watu wanaandamana wanapiga shosho fulani ngeta, na huyo shosho alinilea, nasikia vibaya. Watu wanapiga watoto wetu ngeta, nasikia vibaya. Watu wananyang'anyana masimu, watu wanaloot, wanaingia kwa maduka, nasikia vibaya. Kumaanisha siku hizi hakuna maandamano yoyote ile. Kuna kitu ambacho
Kimetokea ambayo niko sure hata Kenya mzima labda hawajafanya uchunguzi sana, lakini ningependa ifikie watu wengi sana hii ujumbe. Kuna kitu ambacho magroup kadhaa wanasema kwamba omoka na campaign. Omoka na campaign, wewe unaweza fikiria inamaanisha nini? Omoka na campaign kwangu, jinsi nimeingia ndani nikarudi kuangalia vizuri, inamaanisha kwamba hawa kuna vijana kati ya vijana ambaye wanataka kutake advantage wakati ule wewe MCA ama wewe mbunge uko na msafara wako, na wewe mwenye haujui msafara ina nia, ina lengo mbaya, wewe utapitana nao, na wakati ule unapitana nao, hao wanahakikisha kwamba wamekuponyoka chochote ambacho uko nayo. Unaona? Na kama ushapata habari kama hiyo, unafaa kufanya nini? Mimi kama sasa kiongozi, mimi nitafanyaje ili nizuie haya? Nikaona ni changamoto kwangu ndio, lakini nikuje na idea ambayo tutahimiza hawa vijana tusifikie hapo. Mtaa yetu ya Gataka siku zote inakuwa peaceful. Nkaimurunya at large inakuwaga peaceful, hata Ngong inakuwaga peaceful, hata Ongata Rongai inakuwaga peaceful, lakini saa hizi hatustahili kufika hapo. Sasa tujaribu kama inawezekana, tuzuie, tuweke event ambaye tutacover na tuzungumze nao. Hiyo sababu nilikuja na Peace Walk. Peace Walk event yetu itakuwa Gataka, izungukie Kemani Road, iende mpaka Chapchap, iende Kemani Road, ipitie Gothogotha, irudi Tamfield, ikuje pale Big Elsi. Hapo ndio itakuwa na event yetu ya crusade. Tuombe pamoja kwa ajili ya eneo letu na tuombe pamoja kwa ajili ya nchi yetu pia. Na tunaalika viongozi wote, tunaomba support yenu ili tuweze kutusaidia na resources ambayo inastahili ili hiyo siku iweze kuwa sawa. Vijana wetu pia wataperform. Kama una uwezo wa kutufikia, jamani, tufikia. Sisi tunataka tu amani kwetu na msidhulumiwe, na sisi pia tusidhulumiwe. Yeah.
Asante sana. Na labda kuna mheshimiwa pale angependa kusupport, anaweza kufikia vipi?
Sio hata mheshimiwa tu, hata mwananchi tu wa kawaida.
Ni swali nzuri ndugu yangu. Mimi kwangu ni vizuri nikiangalia kamera kwa sababu ujumbe ni muhimu sana. Kusema kweli, tunahitaji support. Na support ambayo tunahitaji, support yetu kupitia mimi ama kupitia viongozi ambayo tuko nao. So far ni mimi mnaniona. Nina matumaini kwamba kila mtu anajua mimi niko very honest. Very, very. Siku zote mmenisaidia na unga, mi hupeana kwa vijana tunapocheza tournament. Hii pia kama unaniamini, mi nitawachia namba yangu, na bado tuko na committee ya Resident Association, siwezi fanya hii kazi peke yangu, ambayo tuliweka namba ya treasurer wetu, lakini kama unaniamini, mimi nasema kama unaniamini mimi, sababu niko hapa kwa ajili naaminika sana, nitawapa namba yangu, nitaweka update na nita represent hii pesa kwa community yetu yote, tufanyie budgeting yetu. Kwa hivyo nafikiria naweza wasomea nambari yangu pia. Ndio. Okay, nambari yangu ni 0713 33 1534. Hiyo ndio nambari yangu, nitarudia tena 0713 33 1534. Jina zangu ambazo zitatokea hapo ni Jojo Duor Munjal. Siku zote unaweza ni contact, unaweza nipigia, tutazungumza zaidi. Na pia unakaribisha kwa hiyo event, njoo tushauriane. Kama wewe ni mshauri, kuja pia uniambie ni part gani unaweza shika, tuweze kusaidiana.
Amazing. Anaitwa Jogos, the community ambassador. Vile tu amesema, hiyo event by the way ni event ingine kubwa sana yenye italeta amani na unity. 25th this month, just I think one week to go or some one week and some few days to go. Vijana wote wa Gataka tafadhali mkuje saa 2 kamili. Tunaanzia wapi?
Tunaanzia pale Tankfield.
Ehe.
Tunaenda Chap Chap, Kemani Road, tunazunguka.
Unaweza waambia hiyo ni
Okay guys, sijatoa map kabisa lakini nawa brief tu kidogo kule tutapoanzia. Tunaanzia Tankfield kwa ile junction ya pale juu Gataka. Tunakuja moja kwa moja mpaka Chap Chap. Tunapita Chap Chap, tunaenda Geto, tunaenda Kemani Road, alafu tunapitia Getogota, tunarudi Tankfield, tunakuja mpaka Big LC kwa kiwanja ya Sarao. Saa hizi tunaomba pesa kidogo ili iweze kutengenezwa na tingatinga 5002. Asante.
Amazing. Jogos, by the way, thank you very much for joining us. And this is amazing, by the way. I've been yearning to meet you, to have you here in the studio and share maybe 1, 2, 3 with the youths. And I'm glad, by the way. I'm glad, and I wish you the very best in your upcoming event, of which I know it's going to be amazing. And as ThermoG TV, we assured you that we are going to cover that event from A to Z. Thank you very much. This is ThermoG TV.